Mikavu sana, ilikuwa mifupa mikavu sana.
The bones were very dry. The Bible says, and he said unto me, Son of man, can these bones live?
Biblia inasema, akaniambia, mwanadamu, mifupa hii yaweza kuishi?
Can these bones live?
Je, mifupa hii yaweza kuishi?
As it is customary, when God asks us questions,
Kama ilivyokuwa imeandikwa, Mungu anavyotuuliza maswali,
he already has the answer.
analo jibu lake tayari,
But it's for our concentration.
lakini ni kwa ajili ya umakini wetu.
It's for us to understand he's about to do something.
Ni si kuelewa kwamba anataka kufanya jambo fulani,
He's summoning our attention.
Anauitia umakini wetu.
He was summoning the attention of the prophet Ezekiel.
Alikuwa anauitia umakini wa nabii Ezekieli.
Can these bones live?
Je, mifupa hii yaweza kuishi?
As he saw them, it was impossible for the bones to live.
Kama alivyoiona, ilikuwa haiwezekani kwa ile mifupa kuwa hai.
After all, they were scattered.
Kwanza ilikuwa imesambaratika kila mahali.
They were not skeletons.
Ilikuwa sio tu mifupa,
They were dead and they were scattered.
ilikuwa imekufa na ilikuwa imesambaratika.
They had no form.
Haikuwa na umbo.
They were not skeletons.
Ilikuwa sio tu mifupa,
They were individual bones
ilikuwa ni mifupa yenyewe yenyewe
scattered abroad all over the area.
imetawanyika kwenye uwanda wote.
The Bible here says, again,
Biblia inaendelea kutuambia tena,
and he said unto me, Son of man, can these bones live?
akaniambia, mwana wa Adamu, je, mifupa hii yaweza kuishi?
And I answered, O Lord, thou knowest.
Nami nikajibu, e Bwana, wajua wewe.
And again he said unto me,
Akaniambia tena,
prophesy upon these bones and say unto them, O ye dry bones, hear the word of the Lord.
toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
O ye dry bones, hear the word of the Lord.
Enyi mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana.
Thus says the Lord God unto these bones, behold, I will cause breath to enter into you,
Bwana Mungu aiambia mifupa hii, tazama nitatia pumzi iingie ndani yenu,
and ye shall live.
nanyi mtaishi.
I will cause breath
Nitaitia pumzi
to enter into you, O ye dry bones, and ye shall live.
iingie ndani yako, nyie mifupa mikavu, nawe utaishi.
That was the prophecy which was placed in the mouth of the prophet Ezekiel.
Huo ndio ulikuwa unabii kinywani mwa nabii Ezekieli.
He was not told to prophesy
Hakuambiwa tu atabiri
as to why they were dry,
kwamba ni kwa nini imekuwa mikavu,
as to why they were living men and now they are dead.
au kwa nini walikuwa watu hai sasa hivi wamekufa,
He was just called to prophesy
bali aliitwa kutabiri kwenye mifupa mikavu iweze kuishi.
for the dead bones to live. Hallelujah.
Hallelujah.
Now the Bible says,
Biblia inatuambia,
thus says the Lord God unto these bones, behold, I will cause breath to enter into you, and ye shall live.
asema Bwana juu ya mifupa hii, tazama nitasababisha pumzi iingie ndani yenu, nanyi mtaishi,
And I will lay sinews upon you,
nami nitatia mishipa juu yenu,
and will bring up flesh upon you,
nitaleta nyama iwe juu yenu,
and cover you with skin,
na kuwafunika na ngozi,
and put breath in you, and ye shall live, and ye shall know that I am the Lord.
na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua mimi ndimi Bwana.
That means you will glorify me.
Mnakwenda kunitukuza mimi,
For you will know it was not possible for you to live.
kwamba haikuwezekana ninyi kuishi.
When you become a living body,
Unavyofanyika mwili ulio hai,
when you become a body from this condition, you shall glorify me.
ukiwa mwili kutoka katika hali hii ya mifupa, lazima utanitukuza.
Verse 7, The Bible says, so I prophesied as I was commanded.
Mstari wa 7. Biblia inatuambia, basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa.
And as I prophesied,
Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo.
there was a noise. And behold, a shaking.
Tazama tetemeko la nchi,
And the bones came together, bone to his bone.
na mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
When he prophesied, there was a noise.
Ni alipotabiri palikuwa na mshindo
And behold, a shaking.
na tetemeko la nchi, na hii mifupa ikasogeleana mwenzie kwa mwenzie.
And these bones came bone to bone. And when I beheld, lo, the sinews and the flesh
Na nilivyotazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, imekuja juu yake,
came up upon them, and the skin covered them above, but there was no breath in them.
na ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwemo pumzi ndani yake.
Then said he unto me, prophesy unto the wind, to the wind,
Ndipo akaniambia, tabiria, utabirie upepo, upepo,
prophesy, son of man, and say to the wind, thus says the Lord God, come from the four winds, O breath, and breathe upon these slain,
utabiri mwana wa Adamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njooni kutoka pande nne za pepo, ukawapuuzie watu hawa waliouawa wapate kuishi.
that they may live. So I prophesied as he commanded me, and the breath came into them,
Nami nikatabiri kama alivyoniamuru, na pumzi ikawaingia,
and they lived, and stood up upon their feet, an exceeding great man, great army.
nao wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno.
So I prophesied as he commanded,
Nikatabiri kama alivyoniamuru, sivyo kama nilivyotaka mimi, hapana,
not as I wanted. No, not as I thought it was possible.
sivyo kama nilivyodhania ingewezekana,
Not as the way I conceived it to be.
wala sivyo nilivyolielewa,
Not the way I understood it.
sivyo vile nilivyolielewa, bali nilitabiri kama alivyoniamuru.
But I prophesied as I was commanded. And when I did, these men, these bones became a living army.
Na nilivyotabiri, hawa watu, hii mifupa ilifanyika jeshi kubwa linaloishi.
And these people stood on their own feet.
Na hawa watu walisimama kwa miguu yao wenyewe,
They stood on their own feet.
walisimama kwa miguu yao wenyewe.
Hebu sema mwenyewe, wakasimama kwa miguu yao wenyewe. Hebu sema na mimi napaswa nisimame kwa miguu yangu mwenyewe katika kila eneo la maisha yangu. Nisimame kwa miguu yangu mwenyewe.
Stand on my own.
Hebu kwa dakika moja jiulize, hivi katika maisha yako umesimama?
Ask yourself, in your life, are you standing on your own?
Are you standing on your own feet for the glory of God?
Je, umesimama kwa miguu yako mwenyewe kwa ajili ya utukufu wa Mungu?
Are you standing on your own feet to the point that God will be glorified
Je, umesimama katika miguu yako mwenyewe ili kwamba Mungu ataweza kutukuzwa
by your own life?
kwa maisha yako wewe binafsi?
For that was the reason why he saved you.
Ndiyo ilikuwa sababu ya yeye kukuokoa wewe.
Are you the cause for God to be glorified?
Je, wewe ni sababu ya Mungu kutukuzwa?
I will skip some of the verses and go to verse 14.
Nitaruka baadhi ya mistari, twende mstari wa 14,
Okay, go to verse 13 and 14.
13 na 14.
And ye shall know that I am the Lord,
Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana
when I have opened your graves, O my people, and brought you up
nitakapoyafunua makaburi yenu, nyie watu wangu, na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu,
out of your graves, and shall put my spirit in you.
nami nitaitia roho yangu ndani yenu.
If that is your own Bible, please highlight that verse.
Kama ni Biblia yako, chorea mstari wa 14.
And shall put my spirit in you,
Nami nitaitia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi,
and ye shall live, And I shall place you in your own land.
Nami nitawawekeni baraka katika nchi yenu.
That means in your own destiny.
Hiyo ni kwamba katika hatima yako,
In what I planned before you were born.
kwa ambao nilipanga kabla hata hujazaliwa.
When my spirit comes in you,
Roho yangu inaposhuka ndani yako,
I will put you in your own land.
nitakuweka katika hatima yako,
Where when I was making you, I presupposed, I predetermined you shall be.
ambako nilivyokuwa na kuumba nilikuwa nimelikusudia, nilikuwa nimelikusudia hilo ya kwamba utakuwa,
So I will bring you to that land.
nitakupeleka wewe katika hiyo nchi.
And that will be when my spirit is in you.
Ndipo hapo ambako roho yangu imo ndani yako.
Can you say amen?
Sema amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Then shall you know that I, the Lord, have spoken it and performed it, saith the Lord.
Nawe utajua kwamba mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana.
Saith the Lord.
Asema Bwana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
For a moment, please, listen to me very carefully.
Kwa dakika chache kabisa, nisikilize kwa umakini mkubwa.
The Lord has put in my heart
Mungu ameweka hii moyoni mwangu niweze kusema na wewe.
to speak to you. I started from Tuesday,
Nilianza Jumanne
preparing the people
nikiwa na waandaa watu kwa ajili ya siku kubwa ya leo,
for this day, for you to understand this message.
ili uelewe ujumbe huu.
First of all,
Jambo la kwanza
I told why.
nilisema,
I told the people why you can be in the church for 20 years
niliwaambia watu kwa nini unaweza kuwemo kanisani miaka 20
and don't enjoy the benefits of redemption.
usifurahie faida za wokovu.
You can be in the church for 20 years
Unaweza ukawa kanisani kwa miaka 20
and never be changed,
na wala hujawahi kubadilishwa, wakati wengine wanakuja na wanapokea
while others are coming and receive great things from the Lord.
mambo makuu kutoka kwa Mungu,
By of you,
lakini kwa wewe
but when it comes to your life, your life is just the same.
ikija kuhusu maisha yako, maisha yako yako vile vile,
And you grow callous and you become discouraged.
na unakuwa kidogo kidogo, na unakatishwa na tamaa,
You become dispirited.
unakuwa na roho ambayo imekata tamaa.
And I told the people,
Na pia niliwaambia watu
understand the mystery
kwamba elewa siri
of the word of faith,
za neno la imani,
the word of authority.
neno la mamlaka,
It is not the word of a man.
sio neno la mtu.
When the man is speaking the word of faith, he is not speaking his own word.
Mtu anavyotamka neno la imani hayaneni maneno yake mwenyewe, haneni mashauri yake,
He is not speaking his own counsel. He is speaking things from the heart of God.
anaongea mambo kutoka katika moyo wa Mungu.
Now you need to just believe and receive by faith, and you shall be changed.
Unahitaji kuamini na kupokea kwa imani, nawe utabadilishwa, nawe utageuzwa, utapewa nguvu tena,
You shall be transformed. You shall be energized to become what God wanted you to become.
uwe ambacho Mungu alikusudia uwe.
For God wants your life
Maana Mungu anayataka maisha yako
to glorify his life, to glorify him.
yaweze kumtukuza yeye Mungu.
But if we remain in this condition as how we are,
Ukibakia katika hiyo hali jinsi ulivyo, tunakuwa tumtukuzi Mungu.
we are not glorifying God. We cannot be glorifying God full of debts.
Hatuwezi kumtukuza Mungu tukiwa na madeni.
We cannot glorify God
Hatuwezi kumtukuza Mungu tukiwa tunaumwa.
while we are sick. We cannot glorify God while we are overcome by sin
Hatuwezi kumtukuza Mungu tukiwa tumeshindwa na dhambi na shetani,
and the devil and devils bind us.
na shetani pia ametufunga katika vifungo.
We are not glorifying God in that way.
Hatuwezi kumtukuza Mungu kwa njia hizo.
Even if we can come together and sing to Him,
Hata kama tukija pamoja hapa tukaimba pamoja,
glorifying God entails our entire life.
kumtukuza Mungu inahusiana na maisha yetu yote.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Now listen to me.
Nisikilize tena kwa makini.
This scripture I've been reading
Haya maandiko niliyokuwa nikisoma
is speaking about resurrection
yanaongelea kuhusu ufufuo katika hatua kuu tatu.
in three phases.
Resurrection in three phases.
Ufufuo katika hatua tatu.
My message this morning is grace to
Ujumbe wangu asubuhi ya leo ni neema,
and for
ni neema ya kwenda na kutoka
for your destiny.
kwa ajili ya hatima yako.
It's the grace to your destiny.
Ni neema ya hatima yako.
Grace for your destiny.
Neema kwa ajili ya hatima yako.
Grace to and for your destiny.
Neema kwa ajili ya hatima yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Neema ili uifikie hatima yako.
Grace to your destiny.
Neema ili uifikie hatima yako.
Grace to reach your destiny.
Neema ya hatima yako.
Grace for your destiny.
So I'll be speaking about two things.
Nitayaongelea mambo mawili.
Grace to
Neema ya kufikia, ya kuifikia hatima yako,
your destiny and a grace for
na neema kwa ajili ya hatima yako.
your destiny. Number one, when you read this scripture,
Cha kwanza, ukiyasoma maandiko Ezekieli 37, unaelewa jambo.
Ezekiel 37, you understand something. Number one, it is speaking about the resurrection of souls from death of sin
Cha kwanza, inaongelea kuhusu ufufuo wa nafsi kutoka katika mauti ya dhambi
to the life of righteousness, to a holy, heavenly, spiritual life,
kwenye maisha ya haki, katika utakatifu, maisha ya kiungu, maisha ya rohoni ya kiungu,
divine life, by the power of divine grace, going along with the word of Christ.
maisha ya kiungu kwa ile nguvu ya neema ya kiungu, Mungu mwenyewe na neno la Kristo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
It is the resurrection of souls from death of sin to the life of righteousness.
Ni ufufuo wa nafsi kutoka katika mauti ya dhambi kwenda katika maisha ya haki.
Resurrection of soul from death of sin.
Ufufuo wa nafsi kutoka katika mauti ya dhambi,
Just as is written in the book of Ephesians chapter 2 verse 1.
kama kwenye Waefeso 2:1, kama tulikuwa tumekufa.
We were dead. Now this scripture is speaking about our resurrection
Maandiko haya yanaongelea kuhusu ufufuo wetu
to a holy,
kwenye maisha ya utakatifu, maisha ya kimbingu, maisha ya rohoni na maisha ya kiungu,
heavenly, spiritual, and divine, by the power of divine grace,
ni kwa nguvu ya neema ya kiungu, kwenda mwenyewe
going along with the word of Christ.
na neno la Kristo,
Just as it is written in the book of John chapter 5, verse 24 and verse 25.
kama kwenye kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 24 na 25.
Can you read? Resurrection of our own souls
Ufufuo wa nafsi zetu wenyewe
to our righteous life,
kwenye maisha yetu ya haki,
which is divine, which is heavenly, which is spiritual.
ambayo ni maisha ya kiungu, ambayo ni maisha ya kimbingu, ambayo ni maisha ya rohoni.
Can you read?
Yohana 5:24 na 25. Biblia inasema, amin amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. 25. Amin amin nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale wasikiao watakuwa hai.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is resurrection along the way by the power of the word.
Ni ufufuo pamoja na ile nguvu ya neno.
We get resurrected to a new life.
Tunafufuliwa kwenye maisha mapya.
Secondly, this one is speaking about the resurrection of the gospel church.
Cha pili, hii hapa inazungumzia ufufuo wa injili ya kanisa.
Of the gospel church.
Injili ya kanisa.
Kanisa la Injili. Kanisa litokanalo na Injili, ufufuo utokanao na ufufuo wa kanisa la Injili. Kwa sababu liko kanisa La Waisraeli nalo linaitwa kanisa, lakini tunazungumza kanisa litokanalo na Injili, ufufuo wa hilo kanisa,
It's a church. It's also called a church. The church that came from the gospel. The raising of that church.
kwa sababu liko kanisa lililovunjika moyo, lililokata tamaa.
Because there is a church that had broken heart, that has given up.
Tupo tu alimradi tunaimba, tuko tu alimradi tunahubiri hubiri kidogo, alimradi tunatiana moyo, lakini hatujawa vile tunavyotakiwa kuwa.
We are just there because we are singing, because we preach here and there. We encourage one another. Not the way it's supposed to be.
Mfano wa kwamba wakati ule wale wana wa Israeli walikuwa ni watu wenye ushirika na Mungu wa agano,
By that time, the Israelites, they had a covenantal relationship with God.
kama ambavyo wewe na wewe baada ya kuiamini Injili una ushirika na Mungu wa agano.
After believing in the gospel, you have a fellowship, the covenantal fellowship with God.
Lakini kama walivyokuwa wana wa Israeli, walikuwa bado ni Waisraeli ndio, lakini walikuwa nguvu ya Mungu haifanyi kazi pamoja nao.
The way they were the Israelites, yes, they were Israelites. The power of God not working together with them.
Ahadi bado ni zile zile na Mungu bado ni yule yule, lakini hawamuoni akitenda kazi katika maisha yao.
The promise was still the same. And God is still the same. They're not see him working in their lives.
Na wakati unabii huu unakuja, walikuwa Babylon, mioyo yao imekata tamaa, hawana tumaini.
When the prophecy was coming, they were still in Babylon. Their hearts were given up. They had no hope.
Sasa neno hii tunapolisoma linazungumza habari ya ufufuo wa kanisa ambalo siku za leo linaweza likafanana na walivyokuwa wana wa Israeli nyakati zile, kwa sababu kama ilivyokuwa Babiloni ya kale ndivyo ilivyo ipo sasa Babiloni ya kisasa.
When we read this word, it's about resurrection of the church of the today days, how the Israelites were those years. Because the way it was the past Babylon, it is the way it is now, the now Babylon,
Kuna New Age Babylon ambapo kanisa limekamatika, halipo kwenye uhuru wake.
the New Age Babylon, that the church, it has been held there. It's not in its own freedom.
Watu wa Mungu na kanisa la Bwana lipo kwenye Babeli ya sasa,
Sons of God and the church, they're in the Babylon at this time.
kwa maana tunavyokuwa hatujawa vile tunavyotarajiwa kuwa na Mungu mwenyewe, sawasawa na neno la Mungu linavyoahidi.
Because we're not the way we expect it to be with God himself, according to how the word has promised,
Ni lazima tupo katika kifungo cha Babel ya kisasa,
we are in a bondage of the Babylon, of the modern Babylon,
Babeli ya kisasa.
the New Age Babylon.
Unapokuwa Mkristo kwa jina, lakini hutembei na nguvu ya Ukristo wenyewe, umefungwa na Babel.
When you're a Christian by name, you don't walk with the power of the same Christianity. You are bound by Babylon.
Unavyoona watu wanang'ang'ania dini, wanakataa nguvu ya Mungu, wanakataa wokovu, waishi katika uzima wa nguvu ya Mungu.
People just holding on to religion and not in the power of God. They don't want salvation. To live in the eternal life.
Na wengine wanaokoka, lakini wanakuwa mfano wa waliookoka.
Others, they are born again, but an example, the born again, when the word of God comes to them, they forsake it.
Neno la Mungu likija kwao wanaliacha, wanalalamika.
They just lament.
Maneno haya yanahubiriwa kwa ajili ya kutusema.
This word have been preached to just take up upon us.
Wanakataa, wanajiwekea utaratibu wao.
They put their own directions.
Na kwa kuwa siku hizi watu wanasoma, amesoma shule, wanadhani kuelewa masomo ndio kuelewa Biblia.
Not as they even read. They are elite in school. That understanding your education, it's understanding the Bible.
Hata ukisoma Biblia bado yako mafunuo ambayo unahitaji kupokea kutoka kwa Mungu.
Even if you read the Bible, there are still revelations that you need to receive from God.
Kwa hiyo wako wengine wamedanganyika na maisha yao ya rohoni yameshashikwa na Babiloni ya sasa.
There are other people, they are being deceived. And their spiritual life, they are being held with the new age Babylon.
Ukiwaona watu wanachoongea, ukiona watu wanachoandika mitandaoni, na wengine ni watumishi wa Mungu, unaelewa kabisa tupo kwenye kizazi ambacho watu wamekata tamaa, hawana uhakika wa wokovu wao.
When you see what they're speaking, what they write in the media, and even servants of God, you understand totally we are in a generation that people have given up. They are not even sure of their own salvation.
Kwa hiyo wanaanza kujitengenezea mambo yao.
They now make their own ways.
Unajua, sanamu sio lazima iwe imeinuliwa kanisani.
You know, an idol, not a must, to be raised in church.
Fundisho lolote la uongo ni sanamu.
Any deceitful doctrine, it is also an idol.
Imani yoyote unayoishikilia ikakuzuia kutembea na kweli ya neno, hiyo ni sanamu.
Anything that you hold upon, stop you to walk the truth of God, that is an idol.
Na mimi leo nataka nikueleze, Mungu anataka wewe kama sehemu ya kanisa kurudi kwenye uhuru kurudi kwenye nguvu ambayo Mungu ameikusudia.
Today I want to tell you, God wants you, you as part of a church, to come back To your freedom. Come back to your power that God has intended for you.
Kwa hiyo hili andiko hapa linazungumza habari ya ufufuo wa kanisa la Yesu Kristo linalotembea na injili yake, ambalo
So this scripture here, it is talking about resurrection of the Church of Jesus Christ, working with his own gospel that
litashinda mateso, kukataliwa, masumbufu yanayoweza kuletwa kwa kusimama na injili ya Yesu.
will overcome the afflictions, the rejections, all afflictions that can be brought by standing in the gospel of Jesus.
Siku za leo, wana wa Mungu, ukisimama na kweli, kuna maeneo duniani ambako mtu akihubiri injili anaambiwa amehubiri chuki,
These days, sons of God, when you stand in the truth, there are times in the world that when you preach a gospel, that they have preached hate.
anafungwa.
They are being kept into prison.
Kwa hiyo vile walivyokuwa wanateswa Paulo na Petro na mitume wengine
The way they were tormented, Peter and Paul and other apostles,
kwa nguvu ya Babeli ya wakati ule, ndivyo ambavyo watu wanateswa leo.
by the power of Babylon by that time, it is the same how people today, they are tormented even today.
Na many in church
Na wengi wamo ndani ya kanisa.
wameshahalalisha, kwa hiyo hawawezi kusimama na wewe, hawataki kusimama na kweli.
They are legalized already. They can't even stand with you. They don't understand the truth.
Wanasema Biblia imezeeka, inatakiwa iongezewe baadhi ya mambo ili iendane na dunia ya sasa.
And they say the Bible, it is old-fashioned. It's supposed to be modernized so it can go together with the modern world.
Sasa wewe usiwe unaenda tu na mkumbo.
Don't just go with a group like that.
Wewe hauelewi ya kwamba iko roho ndani ya mambo wanayofundishana watu, mtembeo wa neema, sijui nini na nini.
You don't yet understand. There is a spirit in what they teach one another. The moving on of grace, this and that.
Kuna mambo mengi watu wanayoyazungumza.
There are many things that people talk about.
Yote hayo ni roho ya Babylon
Oh, there are Babylon spirit
ya kufanya kanisa la Mungu liwe mfano wa kanisa, lakini lisijue nguvu yake.
to make the church of God to be an example of a church, but not know its power.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unahitaji kusimama na kweli ya Mungu bila kujali the majority and their opinion.
You need to stand the truth of God without caring watu wengi wanasema nini.
Unapaswa kufuata neno la Mungu.
Follow the word of God.
Hata Bwana Yesu hakupewa support ya the majority, lakini ndiye aliyekuwa kweli ya Mungu mwenyewe.
Even the Lord Jesus, he was not supported by the majority people, but he was the truth of God himself.
Hakupewa support na Wafarisayo wala Masadukayo wala wataalamu wa maandiko waliokuwa wanaita doctors of law.
He not get the support from the Pharisees or the Sadducees or the teachers of the law, doctors of the law.
Hakupata support yao, lakini Yesu hakuyumba.
They don't support him. But he did not ashamed.
Alibaki kama kweli, alibaki kama nuru katikati ya giza.
He stood as a truth, light among darkness.
Hilo andiko linazungumza habari hiyo.
That's what it talks about.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Na Mungu anasema hilo kanisa lipate ufufuo, halafu lifike katika uhuru na amani.
And God is saying that church to get the resurrection, to reach in its freedom and its peace.
Lakini pia hili andiko linatabiri ufufuo wa wana wa Mungu siku ya mwisho.
But also, this scripture, it is prophesying resurrection of the sons of God in the last day.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini hili ndi andiko ambalo kwa mujibu wa maandiko Timoteo wa tatu, Timoteo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 na wa 17, kila andiko lafaa kwa mafundisho.
But this is a scripture. According to scriptures, a third Timothy, 2 Timothy 3, 16 and 17. Every scripture, it is profitable for doctrine.
Kwa hiyo hapa kuna kitu tunaweza kujifunza, kwa sababu si tu kuona historia au kuona maelezo ya mbele, tunataka kupokea neno la Mungu.
There is something here we can learn, not only looking upon the history or that are following explanations. We want to receive the word of God.
Na neno la Mungu hutoka kwenye maneno haya yaliyoandikwa.
It comes from the written words.
Na Mungu akasema na sisi kwa upya.
God spoke to us newly.
Mungu anasema nini?
What is he saying?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Wayahudi walikuwa wamefananishwa na Mungu mwenyewe kwa namna ya ufunuo, kwa namna ya maono haya nabii aliyoyaona, kwa jinsi ambavyo wao wenyewe walikuwa wamekata tamaa kwa habari ya unabii na ahadi ambazo alikuwa nazo juu yao.
But Jews, they were compared to with God himself in a way of revelation, in a way that the vision the man of God saw. The way themselves, they had already given up about the prophecy and the promise that they had upon them.
Walikuwa wamevunjika moyo, wanaona mamlaka ya Babylon ina nguvu kuliko maisha yao.
They had already given up. They are seen the authority of Babylon. It has power more than their lives.
Mioyo yao ilikuwa imevunjika, kama ambavyo leo watu wa Mungu wameokoka, watu wa Mungu wanaimba pambio, watu wa Mungu wanasoma Biblia, lakini hawaamini kama hivyo ndivyo ilivyo.
Their hearts were broken. Just like the way Today, people of God are born again. People, they sing the songs, they read the word, they don't believe that is how it is.
Wanaona nguvu ya magonjwa ina nguvu kuliko neno.
They see the power of disease, it is more powerful than the word of God.
Wanaona nguvu ya umaskini ina nguvu kuliko ahadi ya Mungu.
That the power of poverty, it has power than the promise of God.
Wanaona nguvu ya dhambi ina uweza juu ya maisha yao kuliko ahadi ya neno.
The power of sin, it has a power upon their life more than the promise of the word.
Watu wapo wamekata tamaa, wamevunjika moyo, ndio waliowaona nabii kwa mfano wa mifupa, mifupa iliyokuwa imekauka, mifupa ambayo haina uhai.
There are people, they have already given up, they are broken heart. The one saw the prophet, example of bones, the dry bones, they did not have life in it.
Na Bwana akamuuliza, je, mifupa hii yaweza kuishi?
And the Lord asked him, can this bone live again?
Je, mifupa hii yaweza kuishi?
Can this bone live again?
Je, mifupa hii yaweza kuishi?
Can this bone live again?
Na yeye akajua kwa jinsi ninavyojua hii mifupa haiwezi kuishi, haiwezi kabisa, ila wewe Mungu, wewe wajua.
The way I know, these bones cannot live. They cannot live. But you, Lord, knoweth.
Kama wewe utafanya jambo, hii mifupa inaweza kuishi.
If you will do something, these bones can live.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaishi kwenye dunia ambayo wasemaji wa uongo wanaaminiwa kuliko wasemaji wa kweli.
We're living in a world that the deceitful speakers, they are being believed more than the truth speakers.
Wahubiri wa kweli wanakataliwa na wahubiri wa uongo wanaaminiwa.
The true preachers, they are rejected. And the false prophets, they are being accepted.
Wanaoleta ishara za kweli wanakataliwa, ila wanaoleta ishara za uongo unakuwa unajua kabisa ametoka kwa sangoma, anakuja kujifananisha na nabii wa Bwana, na nguvu anayotendea kazi sio nguvu ya yule roho.
Those who bring the true signs, they are rejected. Those who bring the false signs, you know surely he's from Sangoma's place, coming to compare himself with the prophet of God. And the power is working with, not the power of that spirit.
Watu wengi wamekata tamaa, hata wahubiri wenyewe.
Many people, they have already given up. Even the preachers, others, they want to leave it.
Wengine wanataka kuacha, au wengine wanavunjika moyo, wanaanza kupeleka bora liende.
Others have been brokenhearted. The way they want to put it.
Lakini leo na neno la Bwana kwa ajili yako.
Today I have the word of God for you.
Mdada kanisani anamwamini Mungu, lakini anashangaa wale wasioamini, wale wajanja wajanja ndio wanaopata kuolewa.
Go to church. Who believing in God. But he gets amazed. Those who don't believe, those the cunning ones, they get to be married.
Moyo wake unavunjika, mtu anaangalia, amejitahidi kusimama, anafanya biashara, lakini anashangaa yeye aliye mwaminifu, yeye anayemwangalia Mungu, yeye ambaye hachanganyi uongo na kweli, hafanikiwi.
Their heart is broken. You look upon. He has tried to stand. They do business. But they just be amazed. The faithful one, they won't look upon God. He don't mix when deceit and truth. They don't prosper.
Lakini wale wanaofanya ujanja ujanja, wanaoibia serikali kodi, wale wanaoiba vitu, wanaofanya kwa magendo, wanaendelea kuinuka, wanaporomosha magorofa.
But those, they do cunning things. They steal from the government. Those who steal things, they do in a false way. They prosper.
Kwa hiyo wale waaminifu ambao wameambiwa wataishi kwa imani, wanavunjika moyo, wanavunjika moyo.
They have good houses. The faithful ones, they are told they live by faith. They got to be heartbroken. Their hearts are broken.
Dada mmoja akasema, mchungaji, moyo wangu unauma kwa sababu yule mkaka niliyemwambia ninangoja neema ya Bwana, nangoja kuolewa kwa neema, mambo haya ya kona kona mimi siyataki kwa sababu mimi nimeokoka.
One lady, she just said, Pastor, my heart is bleeding because the man that I told him, I am waiting for the grace of God. I'm waiting to be married by grace. These things I cannot do them because I'm a born again.
Akaanza kumcheka, mpaka leo mbona hujaolewa?
He began mocking her. Until they are not even married.
Na mimi mwezi ujao ninaoa.
Next month I'm married.
Akasema moyo wangu unaumia.
He said, my heart is bleeding.
Lakini sikia mtu wa Mungu, hiyo hali ndo ambayo nabii wa Bwana aliona katika uwanda mkubwa.
Listen to me, son of God. The prophet of God, he saw it in the great valley.
Aliona ya kwamba watu walikuwa ni mifupa.
Many people, there were bones.
Lile lilikuwa linazungumzwa, hali ya moyo ya taifa la Israeli ni kama vile ambavyo hali ya moyo ilivyo ya watu wengi katika nyumba ya Mungu.
There was spoken there. The heart of the Israelite nation. It's just the same as the heart the way it is. Many people in the house of God, they have already given up.
Wamekata tamaa, iwe ni kwenye huduma wamekata tamaa, iwe ni kwenye eneo la fedha wamekata tamaa, iwe ni kwenye familia wamekata tamaa, kwa sababu yasiyotarajiwa hata kwenye nyumba ya wanaoamini yanatokea.
In ministry, you have given up. In money, you have given up. In your family, you have given up. Because what is being accepted, even in the house of the believers, they happen.
Watu waliookoka na wao wanataliki wake, watu waliookoka na wao wanaacha waume kwa sababu zisizoeleweka.
The born again people, they also divorced people, the born again, they leave their husbands. Something not even Understand?
Kwa hiyo mtu anakaa anasema, hivi ninachoamini ni kweli?
Somebody sits and says, what I'm believing is even true?
Nataka nikueleze, that is straight attack of the devil for you never to reach your destiny.
I want to explain to you. Huo ni uvamizi kabisa wa shetani ili usifikie hatima yako iliyotukuka.
Kabla hujaingia mbinguni, Mungu anataka umiliki na kutawala ukiwa hapa duniani.
Before entering heaven, God wants you to have domination here on earth. Here on earth.
Maana yake ukiwa unashinda, sio kwa njia za giza, ukiwa unashinda kwa njia za nuru, ukiwa unashinda sio kwa nguvu za giza, ukiwa unashinda kwa nguvu za Mungu, nayo inawezekana.
That's when you are overcoming. Not by funny, funny ways. Overcoming things by the way of light. Yes, you overcome. Not by the power of darkness. You overcome by the power of God. It is possible.
Yule nabii akaulizwa, mwana wa Adamu, je, mifupa hii yaweza kuishi?
The prophet was asked, the Son of Man, can this bone live?
Ndipo akasema, wewe mwenyewe wajua.
He said, you know it, Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio Mungu akamwambia tabiri.
God told him, prophesy.
Alipoanza kutabiri, tunaona mifupa iliyokuwa mbali mbali, iliyokuwa imetawanywa, haikuwa imerundikwa pamoja kama kwenye nyumba ya wafu.
Once he began to prophesy, we see the bones which were so much scattered, that was scattered everywhere. They were not packed up together. Maybe.